Utajiri ambao utakufanya wewe ujulikane na kila mtu katika huu mkoa, endapo utafanya hichi ninachokuambia.
Kiukweli sijamuona tena siku mbili tatu hizi hapa. Tumeishi kwa amani kabisa, na sio kawaida yake, maana huwaga anakuja na kutishia na kutukosesha amani kabisa.
Njoo ushike nywele zangu nikupe utajiri.
Umechukua vijana na kuwafanya vile unavyotaka, si ndio? Ujeuri wako ni mbaya sana, umekuponza. Kaka, Poa, shikamoo.
Ni vipi? Marahaba, hujambo?
Jambo.
Unaendeleaje?
Vizuri tu.
Ah, umepotea?
Sijapotea, wewe ndio umepotea.
Eh?
Mm.
Lakini nakumbuka umefuata nini?
Nimetoka kwa kaka, alikuwa amenituma vitu sokoni.
Ah, ila umekuja mbali sana.
Ndiyo, ni mbali.
Basi sawa. Ah, basi wewe ukifika umsalimie kaka, sawa? Si wewe wahi nyumbani.
Tutaonana siku nyingine.
Usijali mdogo wangu.
Haya.
Haya.
Wewe Bonta, acha upuuzi wako, nataka uniponze na mimi. Niko tayari bro kwa kukata hata kichwa changu kukupatia wewe, ili tu usije ukanifinya, maana wewe ni mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio wewe.
Umenifurahisha sana wewe kwa kutaja tu hizo kodi zangu kwamba mimi ni mzee wa
Nipo tayari kukata masikio yangu nikukabidhi, ili mradi tu niwe kijana wako, na mimi nakuahidi nitakutii, nitakuwa mtiifu.
Umetii.
Shwari, unaendelea?
Ah, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Harakati zinaendaje?
Ah, namshukuru Mungu, niko salama.
Ndio.
Za siku nyingi.
Ah, nzuri. Harakati zinaendaje?
Ah, mimi namshukuru Mungu, nipo poa kabisa, mambo yanaendelea.
Okay, sawa. Ah, vipi yule jamaa bado anaendelea kuwafuatilia au ameshaachana na nyinyi?
Ah, yule jamaa kiukweli kaka, siku mbili tatu hizi tumeishi kwa amani kabisa, hatujamuona na sio kawaida yake, huwa anatutokea na kututishia kweli na kutukosesha amani, lakini sijamuona kabisa. Na tulikutana na mtoto ambaye ana uwezo wa kupigana na watu wenye nguvu za kichawi. Inaonyesha kuwa labda yeye aliongeza nguvu, ndo maana mpaka sasa yule jamaa hajaweza kutufuatilia tena.
Imekuwa ni vizuri sana kwamba ameachana na nyinyi, maana alikuwa anakosesha amani kabisa. Naona sasa hivi mko na furaha kweli. Ah, lakini vipi, mbona leo uko peke yako? Yule mwenzako yuko wapi?
Ah, yule mwenzangu kuna ishu amepata, ameenda kupiga, ndio maana siko naye sasa, ila nitakuwa naye kipindi kijacho.
Sawa sawa. Ah, unajua tunakutana mara nyingi sana, tunakutana huku kule wapi, lakini sijawahi kufahamu jina lako.
Ni kweli kaka, mimi naitwa Dunga, hilo ndo jina langu maarufu ambalo mtaani wananijua. Kuulizia tu Dunga ndio mimi, na yule mwenzangu anaitwa Bonta.
Ah, Dunga na Bonta.
Eh, ndio. Na jina lako pia mimi sijui, ningependa na mimi nijue jina lako, ilikuwa vizuri zaidi.
Ah, sawa. Na mimi pia naitwa Mikidadi, au kama unaona kuna urefu sana unaweza ukasema Miki.
Ni kidadi.
Ya.
Basi hamna shida kaka.
Mimi kuna mahali nawahi hivi, kwa hiyo tutaonana siku nyingine.
Hamna shida, Mungu akusaidia, tutaonana tena.
Usijali, tuko pamoja.
Sawa, shukrani sana.
Haya.
Shukrani sana. Kumbe ni wewe mpuuzi, mshenzi, kiongozi wa kipuuzi kweli. Sasa napita kule barabarani, najiuliza ni kitu gani kile kiko chini ya mbuyu. Kumbe ni wewe kiongozi wa kishenzi ambao ulikuwa unatusumbua kila siku. Umekutana na kale katoto kamekupelekea moto, na una bahati mbaya sana leo, na kamefanya vizuri kwa kuvundika hapa. Ninapita nasema kitu gani kile chini ya mbuyu, mbona kama kichwa cha mtu? Naona bahati mbaya sana umekutana na mimi Dunga. Nitakuonyesha kuwa kutamba kwa zamu. Sasa zamu yangu imefika, nitakuonyesha jinsi ninavyojua kutamba, sababu wewe ni mpuzi sana.
Umefanya vizuri sana kuja mahali hapa. Sasa nisikilize, nahitaji nikupe kitu ambacho cha thamani sana katika maisha yako. Nahitaji nikupatie utajiri, utajiri ambao utakufanya wewe ujulikane na kila mtu katika huu mkoa, endapo utafanya hichi ninachokuambia. Nahitaji nikupe utajiri, nikupe thamani, uonekane.
Nyamaza, usitake kunilagai kama ulivyotulagai. Mwisho wa siku ndo haya unatuletea mauzauza yako ya kishenzi. Puuzi wewe.
Hapana, sio kwamba mimi nilikuwa nataka kuwafanya kitu ambacho hakistahili, lakini mimi nilikuwa nafanya vile, nacheza na maisha yenu kama gemu tu.
Gemu? Unacheza gemu na maisha yetu eh?
Basi naomba radhi sana kama nyinyi mlilichukulia kuwa ni jambo la serious, ila nahitaji nikupe utajiri, na huo utajiri upo mikononi mwako sasa hivi. Ni wewe tu kufanya maamuzi. Sasa hivi naongea nikiwa nipo serious sana. Naomba usikilize maneno yangu. Naomba uje ushike kichwa changu hapa. Hivyo basi, naomba uje ushike kichwa changu hapa ili nikupatie huo utajiri. Shika kichwa changu, maamuzi yapo mikononi mwako.
Acha kunilagai, usinilagai mimi kisa umevundikwa hapo. Unataka nikushike ili niwe nimeweza kukupa msaada wa kukutoa hapo, na mimi sitokugusa, siingie kwenye mtego wako kabisa.
Dunga, shika kichwa changu nikupe utajiri. Tumia nafasi hii kupata utajiri, kwa sababu nakuona unateseka sana. Kama ukiangalia sasa hivi tumbo lako lina njaa sana na hauna pesa yoyote ya kwenda kula. Mimi nataka nikupatie utajiri, huo unafanya mambo yako kwa wepesi, utabadilisha hata muonekano. Kubali hichi ninachokuambia. Njoo ushike nywele zangu nikupe utajiri.
Hautaki wewe kutembelea gari, hautaki kubadilisha muonekano, hautaki kula vizuri. Kwanza nikikuangalia hapo na kuona kabisa una njaa tumboni mwako. Shika hapa upate pesa. Kile kilikuwa ni kipimo tu cha kuwapima. Kwa hiyo ulikuwa unapitishwa katika majaribu ili upate utajiri. Njoo shike kichwa changu. Utakuwa unaendesha gari, hautatembea tena kwa miguu hivi. Kwani wewe haujayachoka haya maisha? Haya maisha yanachosha sana, maisha ya umaskini. Njoo shike kichwa changu nikupe utajiri. Leo nakutunukia sana. Mambo yote hayo niliyoyafanya juu yenu nilikuwa tu nafanya ili kuwapima mnastahili kupata utajiri na kile kitu ambacho mlikihitaji. Fanya haraka, shika kichwa changu.